Tuweze kujifunza neno ambalo tunalokwenda kujifunza jioni ya leo. Kuna kitu ambacho Bwana amesema, na anasema kwamba kuna watu ambao watumishi wake ambao kwa sababu moja ama nyingine mafuta yamevuja. Kuna vitu vimepita, mambo mengi tu hapa katikati, mafuta yamevuja, yani walishangaa tu wametoboka toboka kila mahali na vitu vikawa vinatoka ndani yao. Yale mafuta Roho Mtakatifu akawa yanaachiliwa na kutoka, kwa maana yanaharibika. Na katika kuharibika baadaye bila kujielewa wamejikuta wako watupu. Ni kwamba kuna watu ama watumishi ambao wana struggle sasa hivi. Yaani nikisema ku struggle, wako katika kung'ang'ana ili waweze. Kuna mahali wanaona walikuwa, lakini kuna mahali wanaona hawako tena. Na kile wakitafuta namna gani ya kuweza kurudi hapo, hawaoni kwamba wanaweza. Akasema na mimi, akanambia wanafunzi wako, tena akasema hasa wanafunzi wako leo kaa nao chuoni. Akasema wanafunzi wako baadhi yao, sio wote. Na sio kwamba ni hao tu, lakini ameinsist hapo, ina maana kwamba kuna baadhi ya wanafunzi pia ambapo pamoja na kwamba walishahama washafika kwenye ngazi ya tatu ya kujifunza, lakini anasema sasa hivi nikikwambia warudishe kwenye ngazi ya cheti, watakuwa wanaanza upya, maana hawana kitu tena ndani yao. Kuna mtu anaweza kukubaliana na mimi juu ya hilo? Kuna mtu anaweza kukubaliana na mimi juu ya hilo? Amen. Basi hilo amelisema, akasema hawana tena hazina niliyoweka nayo, niliyoweka ndani yao kule mwanzo. Wamekuja kujikuta kwamba wamepitwa na wakati, kwa sababu kipindi hicho hawakuweka maanani. Na kwa sababu hawakuweka maanani, sasa imefika wakati wanatakiwa kutambua kitu, wanatakiwa kufanya kitu, hawana huo uwezo tena. Kwa hiyo hata ukisema kwamba yeye ndo anasema nikisema warudishe kwenye ngazi ya cheti, wataona ni kama ambaye hawajaingia chuoni kabisa. Lakini ni wanafunzi wametoka chuoni, na sio wanafunzi tena kwa maana ya ngazi ya cheti, wanaingia kwenye daraja nyingine na wanapita kwenye daraja nyingine, lakini washaharibika kule mwanzo, mafuta yamevuja, hamna kitu kule mwanzo. So hata unapopakia sasa hivi kwao, unapakia kwenye nini, gunia ambalo limeacha mianya. Kwa hiyo hata hicho unachopakia kwao sasa hivi, kwa maana katika kukua kwao ama katika level wanaoenda nayo, hakina mahali ya kuwekewa, kwa sababu platform ya kubeba hayo nao wapatia ilishabomolewa. Lakini good news, habari njema, akasema semina hii mpaka tunapofika Jumapili ataturejeshea tena mafuta. Kwa wale ambaye mafuta yamevuja, anatuunda kwa upya. Kwa hiyo unaweza ukakutana na maneno makali, unaweza ukakutana na masomo ambayo yakawa yanapita uwezo wa wewe kupokea, pokea, kwa sababu ndio yanakuandaa kwa ajili ya kuwekwa tena upya. Amen. Ama kufanywa tena upya kwa ajili ya utumishi wako. Kuna kitu shetani amesha mess up na watu fulani fulani, lakini neema ya Mungu inatosha kwa sababu anatupenda, basi ametukusanya kwa ajili hii. Amen. Kwa hiyo somo tunalokwenda kusimama nalo ni kwamba nimepandwa wapi? Nimepandwa wapi? Wakati anasema na mimi hili, ndio akasema kwa sababu nataka kujaza viriba vyao. Nataka kujaza tena kwa upya viriba vyao. Lakini kabla ya kujaza, na wajitambue wamepandwa wapi kwanza, ili kama kuna mtu ambaye tayari yuko huko kwenye mambo mengine arejee, ndipo aweze kujazwa tena kwenye kile kiriba, kwa maana awekewe tena mafuta. Tutakuwa na ibada ya mafuta siku ya Jumapili. Sijajua ni jioni, sijui ni saa ngapi, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu amesema anaijua ratiba yake. Kwa hiyo atatupa tena neema ya kuweza kujazwa. Na hiyo ndio kanuni ya Mungu, kwamba sisi kama watumishi wake, mahali popote inapofika mtu akajikuta ameenda hivyo, lakini Bwana bado anayo neema kwa ajili ya kutusimamisha tena. Na tunamshukuru Mungu kwamba neema yake imekuja kwetu leo, ila sio ya kuichezea. Paulo alisema, je, tuendelee kutenda dhambi? Jibu ni hapana. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na neno lake basi mchana ama jioni ya leo linatuambia nimepandwa wapi? Nimepandwa wapi? Kusudi ni la kujazwa kiriba changu kwa upya, lakini natakiwa nitambue kwamba nimepandwa wapi. Kuna kitu ambacho Yesu Kristo walikuwa wanamsema sana. Sasa hilo andiko hata sijui kama nitalikumbuka, lakini wakawa wanasema huyu sio mwana wa seremala huyu, huyu sio mwana wa Yusufu, huyu sio nini na nini na nini, huyu sio nini.
Wakasema mambo mengi mengi, wakamtaja sana kwa maana ya jinsi ambavyo waliweza kumtambua Yesu kwamba ni mwana wa Yusufu. Lakini Bwana akasema na mimi kwa namna fulani. Akasema hivi, wengi ambao mafuta yao yameharibika ni kwa sababu walivyotambuliwa kama jinsi walivyokuwa wanatambulika, wakasahau utambuzi wao mpya wa utumishi wao. Kwa hiyo wakajikuta kwamba wamebebwa na mawimbi wa jinsi walivyokuwa wanatambulika, wakaanza kutembea kwa jinsi hii. Ndio sasa ili la Yesu, ili andiko mimi nimelisahau, sikuliandika sasa, sijui liko kwenye Mathayo, sijui liko hapo. Nyinyi mtaweza kunisaidia pia kwa namna fulani kwamba wakati Yesu alipokuwa katika utendaji wake hapa duniani, aliishi akiifanya kazi ya Mungu na wakawa wanamshangaa. Wakawa wanamshangaa. Na maswali hayo yalikuja ya kwamba huyu siye fulani fulani, kwa sababu walikuwa wanamtambua kwa jinsi alivyokuwa anatambulika kwa sababu ya mwili ama damu, mwili wa damu na nyama. Kwa sababu alipozaliwa alizaliwa kama mwanadamu, na kwa sababu hiyo wakamtambua wao kama mwanadamu. Na utambulisho huo wa kumtambua kama mwanadamu haukwenda nje isipokuwa ulipita katika uzao wa, yani yeye mwana wa Yusufu na kadhalika na kadhalika. Lakini hebu fungua Mathayo 13, nimeipata 13, Mathayo 13 mstari wa fungua Marko 6, Mathayo 13 tutakuja kurudi baadaye. Fungua Marko 6 mstari wa 3. Marko 6 wa 3. Biblia inasema, nitaanza mstari wa kwanza, anasema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapataje? Ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Amen. Wakajikwaa kwa nani? Kwa Yesu, kwa sababu walimtambua Yesu kama mwana, yeye kama seremala, kwa sababu alikuwa mwana wa nani? Wa seremala. Yusufu alikuwa ni seremala. Lakini Biblia inaposema hapa kwamba wakajikwaa kwake, walijikwaa kwake kwa sababu wao walipomtambua kwa maana ya mwilini na wakasema ya kwamba yeye ni seremala kwa sababu ni mwana wa seremala. Yusufu alikuwa ni fundi seremala. Kwa hiyo na Yesu alifundishwa kazi za useremala, alikuwa anamsaidia baba yake tangu utoto. Kwa hiyo kimwili alikuwa anaenda kwa sura hiyo. Lakini kujikwaa kwao kwa Yesu, walijikwaa kwa sababu hawakumjua Yesu ni nani, kwa maana ya matamshi hayo ambayo waliokuwa wameyatamka. Kwamba wao walikuwa wanasema ndugu yake si huyu, sijui nini, sijui nini nini, yeye ametoa wapi, ametoa wapi, miujiza inatendeka hivyo, kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anatambulika toka utotoni walipoanza kumuona. Lakini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, sasa tunataka tunapoingia katika somo letu tunataka tumuone Yesu Kristo akiwa ni kama mwana wa nani? Kwamba tunajaribu kuangalia sasa katika kujikwaa kwao hawa walijikwaa kwa jinsi gani? Ni kwamba Mungu baba yetu yeye tutasema mimi natoa mfano wa Yusufu. Sasa nitaenda kwa sura hiyo kabla sijaingia ndani. Nitatoa mfano wa Yusufu kwamba Mungu ambaye ni baba yetu ndiye alikuwa seremala, ambaye ndio Yusufu baba yake, ambaye sasa ndio Mungu baba yetu.
Na akamzaa Yesu Kristo ambaye katika mwili ni mwana wa Yusufu, lakini katika roho ni Kristo ambaye ni Masihi, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo yeye Mungu ambaye ndio seremala mwenyewe alimfundisha mtoto wake kazi ya useremala, ndiposa akamtuma kwamba kabla hajaja duniani Yesu Kristo alikalishwa, akaelekezwa, akafundishwa, akajua anakuja kufanya nini. Kwa maana ile kazi ambayo alikuwa anakuja kuifanya aliijua kwa sababu baba yake mwenye kazi hiyo alimfundisha. Kwa hiyo baba yake kama muumbaji alimfundisha namna gani anapokuja kuumba, lakini katika roho. Yeye Mungu alituumba akatufinyanga katika udongo tukawa watu hai, nafsi hai, ili ndio tuweze kuonekana katika muonekano wa damu na nyama, lakini Mungu akiwa anakaa pamoja na sisi hapo mwanzo. Lakini leo hii sasa, wakati Kristo Yesu amekuja ama amefunuliwa, Kristo Yesu amekuja na amekuja kufanya, kuendeleza, kufanya ile kazi ambayo baba yake alianza kuifanya tangu kule mwanzo. Kwa hiyo hao walipokuwa wanasema huyu sio seremala, kwenye Mathayo inamzungumza kama mwana wa seremala, kwamba huyu si mtoto wa fulani, mtoto wa Yusufu. Ndiyo, ni mtoto wa Yusufu, na alikuwa anazifanya kazi za baba yake. Sasa kile kilichokuwa kinafanyika katika ulimwengu wa damu na nyama ilikuwa ni kuonyesha katika ulimwengu wa roho ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika ama kilikuwa kifanyike. Sababu wakati Yesu akijifunza kazi za useremala na akifanya kazi na baba yake, alikuwa hajaingia kazini kwenye kazi hii ya uumbaji. Alikuwa hajaingia kazini hata ya kufundisha, hata ya kufanya chochote. Wakati akiwa mtoto alikuwa analelewa kama mtoto mwingine tu yoyote ambavyo anaweza kuelelewa. Akatuma lete mbao, hapa anapiga msumari hivi, hapa anafanya hivi, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akaelewa katika kuelekezwa. Na hata mpaka alipoitwa mwana wa Mungu wakati alipokuwa anakuja duniani, ni kwa sababu uwana, yani yeye kuwa mwana ni kwa sababu alifundishwa akafundishika. Kwa hiyo alifundishwa kanuni za baba yake, alifundishwa jinsi gani ya kuishi akiwa huku na nini aweze kufanya akiwa huku, na afanye kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo hiyo ikamweka kwenye nafasi ya kuwa mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza. Israeli walipewa nafasi ya kuwa wazaliwa wa kwanza kwa sababu ndipo mahali Mungu alianza kufundishia kanuni zake, kwamba anataka watu wake, taifa lake ama wanadamu waishi vipi baada ya kuharibika ama baada ya wanadamu kuharibiwa na kupotea. Kwa hiyo alikuwa anawarudishaje? Kwa hiyo anaanza kutengeneza taifa. Tulishajifunza hilo tukiwa darasani kwamba katika kuanza kutengeneza lile taifa, alitengeneza taifa ili liwe watoto wake, kwamba watu wengine nje wajifunze kwa hao watoto ambao wanaomtii baba yake, wajifunze kwa hao watoto ambao wanatembea katika kielelezo ambacho kimetoka kwa baba yao. Na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu alipewa jina la mwana kwa sababu alifundishwa akafundishika, alielekezwa akaelekezeka. Kwa hiyo alipotoka, alipoachiliwa kuja hapa duniani, aliachiliwa akiwa, kwa lugha ya Kiswahili tunasema alifundwa, alitengenezwa, alijua kabisa kwamba hapa amekuja kwa makusudi gani. Kwa hiyo aliwekwa kama mwana kwa sababu ya ule utii, kwamba ataishi na huo utii ama anaishi katika utii huo kama jinsi ambavyo mwana anavyoweza kumtii baba yake na kuishi hivyo. Kwa hiyo tunapoona hawa watu walijikwaa kwa sababu walizungumza kwa habari za mwilini, lakini walikuwa wanazungumza, wanatabiri kwa habari za rohoni, kwamba ni nini ambacho kinachoendelea katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo na kuja kwake hapa duniani, kwamba akiwa kama mwana, kwamba kwa nini alikuwa yuko mahali hapa. Kwa hiyo yeye Yesu Kristo kama mwana wa Yusufu ama mwana wa seremala, ndiye aliyekuwa seremala, akaishi hapa duniani kama seremala wa kawaida tu ambaye anaweza akatengeneza kitu kwa maana fulani. Lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa sasa kukiangalia. Alikuwa huyu baba yake ambaye alikuwa ni seremala, Yusufu. Tunarudi mwilini. Yusufu ambaye alikuwa ni seremala akimfundisha mtoto wake kutengeneza kitu. Mathalani ndio anataka kutengeneza sanduku hili la sadaka. Mimi ndio Yusufu natengeneza. Lakini kuna makoro, kuna mavitu mengi tu hapa. Kuna tundu liko hapa, kuna maloki haya na hivi, kuna hizi bawaba hivyo, mbao yenyewe imekatwa katwa, imeunganishwa kwa staili yake na kadhalika. Sasa ili basi mimi mtoto huyu wangu Yesu aweze Kutengeneza kitu kama hichi, ama aweze kuweka bawaba hizi bawaba huku, ama aweze kuweka hizi lock, lazima aelewe muundo wa hili sanduku. Kwa hiyo nitakapompa hizi lock mkono tundu, nikimwambia tu weka tundu, lazima aelewe tundu linatakiwa kukaa wapi. Sasa hivi ni vitu ambavyo Yesu alivifahamu ndiposa akaja kufanya hii kazi ambayo alikuja hapa duniani. Na kama mwana wa seremala ambaye ni Yusufu baba yake, katika kusaidiana kazi alikuwa anaelekezwa katika misingi ya kibinadamu kama baba na mtoto, ama hivyo bosi na mfanyakazi wake, lakini huyu sasa alikuwa ni baba na mtoto, anamwelekeza wakiwa kwenye ofisi moja, wanafanya kazi moja. Anamfundisha mtoto ili hata baba nikifa mwilini sasa mtoto wangu arithi kiwanda hiki, arithi ofisi hii, kazi hii isife. Kwa hiyo ilibidi yule mtoto aweze kuelewa katika kila hatua ambazo zinazokwenda ama zinazoendeshwa katika utendaji kazi. Hapa ni kwenye sanduku tu, lakini kuna utengenezaji wa meza, kuna utengenezaji wa kiti, kuna utengenezaji wa ABCD and XYZ. Vyote hivyo ambavyo vilikuwa vinatengenezwa kwa sababu alikuwa anaelekezwa, kwa sababu hata siku atakapoondoka baba yake Yusuf, Yusufu atakapokufa akiwa ameondoka, Yesu ataendelea kuifanya ile kazi, ataendelea kutengeneza, wateja watakuja na atawatengenezea kama jinsi baba yake alivyokuwa anafanya. Ndio maana alikaa naye pale. Na tukija kwenye masuala ya rohoni, tunaona kwamba Yesu Kristo alipokea maelekezo kabla ya kuachiliwa kwenye hiyo safari ndefu ya kutoka mbinguni mpaka kuja duniani. Hakuachiliwa tu aje akafanye kile ambacho hakikuwa kinajulikana ni nini kinafanyika. Hakuachiliwa tu ili aje akafanye anyhow. Hakuachiliwa tu ili aje akafanye jinsi ambavyo akili yake inavyoona. Hapana, kulikuwa na kanuni ambazo alipitia kuzifahamu kwanza. Musa hata alipokuwa anapewa kuondoa wana wa Israeli Misri, aliwaondoa kwa kanuni za Mungu. Na zile kanuni za Mungu ni kanuni ambazo alikuwa ameshaziweka tokea mwanzo. Kwa sababu ukiangalia mazungumzo ya kuwatoa taifa la Israeli, alizungumza na Ibrahimu, Musa alikuwa hayuko. Na jinsi atakavyowatoa, wakati atakapowatoa itakuwaje na kadhalika, alisema. Na alisema anawapeleka wapi. Ishu si kuwatoa, ishu anawapeleka wapi. Kwa hiyo tangu Ibrahim ilikuwa inajulikana kwamba Ibrahim kabla hajafa alijua kwamba uzao wake utarudi pale, utaondoka na utarudi pale. Kwa hiyo hilo lilikuwa tayari limekuwepo, limeshakuwa established na limeeleweka. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni Mungu kutembea katika ule mwisho tangu huo mwanzo, kwamba anapotekeleza ile kazi anaitekeleza ili kuukamilisha ule mwisho ambao tayari alishautangaza kwa Ibrahim. Amen. Hakuwa anatembea kwa kubahatisha. Na tukija tunaona kwamba Yesu Kristo pia mpaka alipoanza safari yake ndefu kutoka huko mbinguni mpaka akaingia kwenye sijui tumbo la Mariamu mpaka akafikishwa huku duniani, akaishi akatokezea kama mwanadamu, tayari kulikuwa kuna mwisho ulishatangazwa. Na ule mwisho ulikuwa umetangazwa, ulikuwa ni Yesu Kristo alikuwa anajua ama alikuwa ameshatangaziwa kwamba mwisho ama hatima ya safari yake inaishaje na itaishia wapi. Yesu hakwenda pale msalabani kwa sababu ilitokea tu. Yesu alienda pale msalabani kwa sababu ilikuwa imeshakusudiwa na ilikuwa imeshaelezeka. Alikuwa anajua kwamba atafika pale. Na ndio maana wakati ambapo alikuwa bado hajaenda anakaribia pale, alipata huzuni. Ile huzuni aliyoipata mpaka akaanza kuomba ikiwezekana niondolee kikombe hiki, ndiyo inayotuonyesha ya kwamba Yesu alijua kwamba mwisho wake ni upi kabla hajaufikia. Na ndipo alipokuwa na uono unafikia, mwili ulianza kushindana, lakini mwisho akawa amerudi na kukubaliana na hali ambayo anayokwenda kukutana nao ili aweze kutimiza lile kusudi. Sasa Yesu asingefika kukamilisha ule mwisho wake ambaye alikuwa amekusudiwa kama asingekuwa ameujua ule mwisho mwanzo. Sasa na tunapokuja kuangalia, yani kwa upande wa kuja duniani kutukomboa, na Yesu asingeweza kuachiwa kazi na baba yake kama asingekuwa anajua mwisho wa ile kazi ni nini. Nikisema mwisho wa ile kazi ni nini, kwa manake kile kitu anachoachiwa, kuachiwa kiwanda sio issue. Kiwanda kile kinaachwa mikononi mwake ili kufanya nini? Kwa hiyo ilikuwa Yesu amekuwa na utambuzi na kufahamu Kuhusiana na meza inapokamilika inatakiwa kufanyikaje mpaka ikamilike, hiki na kile na kile na kile. Kwa hiyo yeye kwake alikuwa anaona ule mwisho kabla hajaanza kutengeneza. Sasa ndio hicho ambacho sasa tunakiona kwa Yesu Kristo. Katika mwili tumeona kwa babake Yusufu na kiwanda chao cha mbao, na kwake Mungu tena tunamuona Mungu kama fundi seremala ambaye ni muundaji, alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake, maana mwenye wazo, na sasa anataka watu wake warudi pale pale alipokuwepo yeye. Na anayepewa kazi hiyo lazima aujue ule mwanzo kabla ya kuja kufanya ule ukamilifu wa ile kazi. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja hapa duniani hakuja kubahatisha ya kwamba anakuja kufanya kitu kisichoeleweka. Hakuja kubahatisha kwa maana kwamba anakuja kujaribu. Hakuja kubahatisha kwa maana kwamba hajui njia. Alikuwa anaijua njia anayoelekea na alikuwa anajua ni nini kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo ndo maana hata alipowachukua wale wanafunzi akakaa nao, akaanza kuwafundisha, akiwaelekeza, alikuwa anawaelekeza nao pia ule mwisho kabla ya mwanzo, kwamba kabla hajaanza kuwaingiza kwenye kazi walipashwa nao waujue ule mwisho, kwamba mimi nikiondoka mahali hapa nyinyi mtabaki mkiwa mnatengeneza nini, kwamba kile ambacho mtakachokuwa mnakifanya mwisho mnatakiwa muwe mmeleta product gani, kwamba sasa mimi nimeondoka, nimeenda, nimeshaondoka zangu, sina muda tena hapa, lakini kuna stuli inatakiwa kutengenezwa. Kwa hiyo nyinyi lazima muwe mmeijua hiyo stuli inatakiwa kutengenezwa, na iwe ikiwa imekamilika inatakiwa iwe kwa sura ipi. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu Kristo aliifanya hapa duniani, ambapo sasa tukija kwenye masuala ya kusudio lake sasa la kuwekwa hapa duniani, ndio hilo ambalo alikaa hapa duniani akiwa makini sana na hakutoka nje ya mstari, kwa sababu alikuwa analijua kochi, anajua nini sijui ni kiti, anajua hicho kitu ambacho kilichomfanya yeye akaacha mbingu akaja hapa duniani. Na sisi sasa lazima tufike mahali tuweze kujua kilichotufanya sisi hata tuweze kuitwa watumishi ni nini. Kwamba hatuitwi watumishi kwa sababu natakiwa kusimama kwenye madhabahu na kuhubiri. La hasha. Natakiwa kuhubiri nini? Natakiwa kupeleka nini? Hao watu ambao wanatakiwa kufundishwa wanafundishwa nini? Ni nini kinatakiwa kiingie ndani yao ili hatimaye wawe wakina nani? Kwa sababu ili basi watu hawa ama ili basi mimi niweze kuwa mtumishi, ina maana lazima niwe naelewa kwamba watu wanatakiwa kuwa wakina nani, kwamba mwisho ama hatima ya hawa watu ambaye Bwana ananipatia mwisho wao ni nini, kwamba wao ni nani na wanatakiwa wawe ni wakina nani. Hiyo sura kwanza natakiwa niwe nayo mimi, natakiwa niijue mimi, natakiwa niivae mimi. Sasa hapo ndipo mahali tunakuja kuanza kuona tunaanza kuchanganyika sasa. Tunachanganyika, tunajikuta kwamba dira ya tangu tumetoka huko kwa Yusufu na Yesu alipotoka zake mbinguni imegoma, imegota ukuta, imekosea njia, inaanza kupita kwenye mtiririko mwingine, na hakuna mahali, yani njia ambayo inayotakiwa kwenda haiwezi kwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mahali kuna kitu hakijakaa vizuri. Kuna mahali ambapo kuna watu ambao hatujui tunachotakiwa kufanya ni nini. Kwa hiyo mimi kama mtumishi lazima nijue formula ya yule mwenye watu wake. Lazima niijue formula yake. Lazima nielewe kwamba alikusudia kupeleka watu wapi. Na hapo nitakapotambua hilo, mimi sitaweza kuyachezea maisha yangu, kwa sababu kuyachezea maisha yangu ni kucheza na moto. Nikichezea maisha yangu, nikisema kuchezea maisha yangu nachezea moto nikiwa nina maana. Tunaweza tulifanya ujinga kule nyuma, lakini hizo zilikuwa ni zama za ujinga. Lakini Mungu anapoweka ufahamu ndani yetu, anatazamia tutembee katika ufahamu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposimamisha ama anapojaza ufahamu wake wa kiwango chake cha ile formula, cha ile namna ambayo anataka kupitia utumishi ambayo aliyoweka ndani yetu watu wake waweze kuwa, huo tena unakuwa sio wakati wa kufanya mzaha na maisha yangu, kwa sababu ninapofanya mzaha na maisha yangu, yani mzaha kwa maana nikaishi jinsi ninavyofikiria, ina maana kwamba nafanya mzaha na uhai wangu. Kwa nini nafanya mzaha na uhai wangu? Kwa sababu kile ambacho ninachotakiwa kukifahamu mimi, endapo nimekifahamu ama pia kama sijakifahamu, kwa maana ya nini ninachotakiwa kukifanya, still bado Mungu hawezi kuniruhusu Nikaendelea hivyo wakati yeye kwa kusudi hilo ambalo mpaka kaniweka mimi kuwa mtumishi linatakiwa litembee katika majira yake, kwamba kuna kipindi chake ambacho sasa kinatakiwa kiwe kazini. So kutokuelewa kwangu ama kuelewa kwangu hakunipi excuse yoyote mbele za Mungu katika kutimiza kile ambacho kinatakiwa kutimilizika, kwa sababu kila itwapo leo kuna watu wanashuka kuzimu. Kuzimu haijaacha kumeza hata siku moja, hata dakika moja. Hata sasa hii nasema kuna nafsi zimeshashuka huko kadhaa kadhaa. Tangu nimeanza kupanda hapa mpaka sasa hii ni nafsi nyingi sana zimeshuka hapo. Kwa hiyo kama kuzimu hakujawahi kuacha kuchukua, ina maana na Mungu hawezi kuacha. Akasema kwamba unaweza ukaendelea, kwa hiyo hao basi tutawaijia baadaye. Hakuna cha baadaye kwa sababu kuzimu haisubiri. Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuta kwamba tuko katika kipindi ama tuko katika maisha ambayo yamebeba tense, yani yamebeba sio umakini such, lakini yamebeba kama tahadhari fulani juu yangu mimi mwenyewe. Kwa maana mtu wa kwanza anayetakiwa kubeba tahadhari kubwa ni mimi hapa. Ni mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu. Alafu leo tunakuta kwamba mtumishi anaweza kakaa tu jinsi anavyoona kwamba, ama akafanya vitu, akachukua vitu very simple. Maisha yake akayachukua simple, maisha ya Mungu, yani maisha ya watu akayachukua simple, alafu na maisha ya utumishi wake akaichukua simple. Haya ni mambo ambayo yatatufikisha ama yanatufikisha mahali gumu pabaya, hata pia kuingia kwenye uwezekano wa mtu kukatizwa maisha yake kabisa katika ulimwengu wa damu na nyama na akaondolewa. Tunamtumikia Mungu ambaye alianza mwanzo. Mungu wa Agano Jipya ni Mungu wa Agano la Kale. Kwa hiyo tusisikie yale yaliyofanyika kwenye Agano la Kale tukafikiri hayawezi kufanyika kwenye Agano Jipya, kwa sababu kuna neema. Neema haitutaki sisi kuyafanya mabaya, lakini neema imetusaidia sisi kuipata nafasi ya kuweza kuishi katika ile neema ama ule upendo wake Mungu ambao ndio ulifunuliwa kwetu kwa njia ya neema. Kwamba ule upendo wake Mungu umetupa sisi nafasi ya msamaha. Na hiyo nafasi ya msamaha ndio inayotusogeza sisi karibu yake. Lakini nafasi hiyo ya msamaha bado hainipi mimi nafasi ya kuweza kuendelea kufanya ama kuishi hivyo. Lazima nifike mahali niwe serious na maisha yangu binafsi na maisha yangu ya utumishi na maisha yangu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Yesu Kristo sasa akiwa hapa sasa, wale wanamtambua kama fundi seremala ni shauri yao. Mimi wanaonitambua wakitaka kunitambua wanavyotaka kunitambua, hiyo ni matatizo yao, mimi hayanihusu. Ila mimi natakiwa nijitambue mimi ni nani. Amen. Wewe unatakiwa ujitambue wewe ni nani ili uweze kukaa kwenye hiyo nafasi ambayo wewe ndiye huyo unayetakiwa kukaa hapo. Lakini unaweza ukashindwa kukaa kwenye hiyo nafasi kwa sababu kuna watu wamekutambua wewe kama fulani, kuna watu wamekutambua wewe kwa namna fulani, na kwa namna hiyo sasa ikakufanya wewe ukashindwa kukaa mahali hapo. Na kumbuka ni kwamba utakaposhindwa kukaa mahali hapo hautaweza kulitimiza kusudi la kuumbwa kwako, kwa sababu kusudi hilo la kuumbwa kwako hautaweza kulitimiza kwa sababu halitimiliziki nje ya mahali unakotakiwa kuwa, halitimiliziki nje ya jinsi unavyotakiwa kuwa. Lazima uwe wewe yule ambaye ulikusudiwa kuwa. Ndio maana mtu anaweza akawa, sisi ni mashahidi baadhi yao, unaweza, mimi ni mmoja wao. Wakati nikicheza cheza na wokovu na utumishi wangu, nilikuwa napita kwenye mambo magumu. Sisemi kwamba sasa hivi hayako, yapo, maana shetani hajafa, anaishi. Lakini resistance, uwezo wa kukabiliana nao sasa sikuwa nao wakati huo, na jinsi ambavyo mambo yalikuwa yakienda wakati huo yalikuwa yanaenda kwa namna tofauti, yalikuwa yananimeza, maji yalikuwa yananimeza. Lakini yalikuwa yananimeza kwa sababu kuna kitu mimi nilikuwa sijatambua, na kwa sababu hiyo sasa ya kutokutambua sikuweza kukaa kwenye nafasi yangu, na ndio maana maji yakawa yananimeza. Mafuriko yakija mimi nazama humo ndani, napotelea huko ndani, mpaka maji yakianza kupungua ndio unaona kichwa kinaanza kutokea tena, wokovu unaanza kuonekana tena. Na wengine wako hivyo, na wengine wakiwa bado ni watumishi, lakini sivyo ambavyo tunavyotakiwa kuwa, kwa maana ya kwamba mimi nikishafika kwenye hatua ya kujitambua mimi ni nani, regardless watu wananielewa mimi ni nani. Mtu ambaye ananijua mimi, aliyekuwa ananijua zamani, I don't care. Akisema leo Helena huyu namjua, ulimjua Helena wa wakati ule, lakini sio huyu wa leo. Mungu anamjua Helena wa leo kwa sababu ya kukaa kwenye nafasi yangu. Amen.
Kwa hiyo haijalishi mtu anakujua wewe kama nani, haijalishi mtu anakutambua wewe kama nani. Kama hao ambao walimtambua Yesu, walimwona Yesu akifundisha, walimwona maneno ya hekima yakitoka ndani yake, waliona miujiza ikitendeka ndani yake, wakajiuliza hii miujiza anafanya imetoka wapi? Maneno haya anasema ametoa wapi hii hekima? Kitu ni kwamba hawakumjua huyu Yesu wa saa hiyo. Sasa wakati ameingia ndani ya kazi ile ambayo anatakiwa kuifanya, walimjua Yesu aliyekuwa anafundishwa na baba yake kazi ya useremala ambao. Kwa hiyo walijua kwamba huyu ni mtoto wa seremala, atabakia akifanya kazi ya seremala. Uweza, nguvu na mamlaka vilivyoshuka ndani yake wakati ulipotimilika wa yeye kufanya yale aliyokuwa amekusudiwa kufanya, walibaki wakiwa wanashangaa. Haikujalisha ya kwamba kule kwao ambao ni watu wa kwao hawakuweza kumtambua, haikumuondoa Yesu kuwa yeye ambaye siye. Haikumfanya Yesu asiwe yeye ambaye aliachiliwa kuja. Haikumfanya yeye kuwa siye huyo, kwa sababu aliendelea kuwa yeye mpaka akaikamilisha kazi yake. Na mimi na wewe, hicho ndicho ambacho tunachotakiwa kuwa nacho. Lakini sasa kutokana na masumbufu na mambo mengi ambayo tunaokabiliana nayo hapa duniani na katika maisha yetu, hayo ndio yanayotupeleka kwenye mawimbi. Mawimbi yanapokuja tunasombwa nayo, tunajikuta kwamba tunaelekea kule mahali mawimbi yanakoelekea, kwamba watu wanasema nini, watu wananionaje. Na ile inakweza ikamchukua, kama alivyosema mchungaji hapa nani Edward, kwamba mtu akaacha kuja kanisani miezi miwili kwa sababu amefukuzwa kazi. Hiyo inapelekea mtu ndani ya moyo wake ama katika maisha yake anachanganyikiwa, anafika mahali pa kupoteza dira hata ile ya kitu ambacho alitakiwa kuwa ama kufanya. Na sikiliza nikueleze, the moment utapoteza ile dira, ukiipoteza dira, kupoteza ni dakika, lakini kuirejesha gharama yake ni kubwa. Kwa sababu unapoipoteza, usifikirie shetani atakuacha hapo. Atahakikisha amekubeba hapo, amekunyakua, amekupeleka mbali. Zile kilometers na zile maili ambazo alizokupeleka zitakugharimu wewe peke yako kurudi pale. Wakati wa kuteremka huko alikusaidia shetani ukateremka, alikushika mkono akakuteremsha, alikubeba kwenye yale makorokoro yake ukateremka. Kwa hiyo speed ilikuwa ni kali na ukuona uzigo wake, lakini kurejea unarejea mwenyewe, maana yeye hawezi kukubeba akafanya nini, akakurejesha. Kwa sasa inafika mahali mtu anaanza kuona ugumu ya kwamba haelewi afanye nini. Hapo ndio mahali mtu anafika mahali pa kwamba amechanganyikiwa kiroho. Anaona kama ulimwengu wake wa roho haueleweki tena. Ulimwengu wa roho unakuwa haueleweki kwa sababu kuna mahali niko ambapo siko ndikotakiwa kuwa. Na najaribu kuona narudi, lakini sina uwezo wa kurudi na sijui nirudije. Kwa sababu wakati narudishwa napelekwa, sikuijua njia tulikuwa tunaipitia. Nilijikuta niko huko. Wakati mtu analewa, anafurahi, anakunywa pombe zake, analewa, mlevi huyo. Wakati anaenjoy katika kunywa pombe, hakuna kitu anaelewa kwamba anakuwa driven, anapelekwa wapi. Atakunywa we mpaka anasikia starehe zote. Atakuja kupata ufahamu wakati atajikuta yuko mtaroni asubuhi. Ndipo swali linaanza kujiuliza, nilifikaje hapa? Ama atakuja kushangaa, anaamka anakutana na madripu, anakutana amefungwa miguu, anasema ndio nini hii? Anaambia ulipata ajali, uligongwa na gari jana usiku. Nikiwa wapi? Hana kumbukumbu ya mwisho kwamba ilikuwa fika hapa. Ila kumbukumbu yake ni kwamba wakati alikuwa anastarehe kwenye pombe, ndio wakati akili inaanza kufutikia pale, kumbukumbu yake iko kule. Sasa angalia hiyo mpaka pale yake iweze kurudi tena kwa upya. Ni gharama ambayo sasa mtu mwenyewe ndio anatakiwa ishughulikie. Kwa sababu sasa akili yako ndio inatakiwa ifanye kazi, kwa sababu imerudi kuwa timamu sasa. Umeelewa kwamba
Kuna mahali palienda makosa, na hapo mahali palipoenda makosa lazima pafanyiwe marekebisho, lazima pafanyiwe marekebisho ili ieleweke ama ijulikane ni nini ambacho kinaweza kikafanyika ama kikawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo gharama inaweza ikawa kubwa sana ya mtu kuweza kufikia hatua ambayo anaweza akajikuta yuko mahali ambapo ni pabaya, halafu kurudi kwenye ile nafasi yake ikawa inamgharimu kabisa. Amen. Ikawa inamgharimu. Hizi betri jamani, siku hizi kuna vitu feki. Betri zinauzwa rahisi, lakini ndio kama hivi zinakuwa hazina nguvu.
Amen. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo natakiwa kuwa makini katika maisha yangu, na umakini huo sasa utanipeleka kwenye vitu ambavyo somo letu ni very simple, tena ni jepesi, ni rahisi. Inatupeleka mahali ambapo Yesu alizungumza na wale wanafunzi wake. Tuende sasa kwenye Mathayo sura ile ya 13. Yesu alizungumza na wanafunzi.